Kanunua V8, ndugu yako kanunua, kajenga nyumba nzuri, wewe ukasema hivi, da, ndugu yangu namhusudu sana kwa hichi alichoruzukiwa, na mimi namuomba Allah anipe kama hichi au zaidi yake. Hii ni hasadi nzuri. Unamhusudu kwa maana ya kwamba unatamani upate na wewe Allah akuruzuku. Hii haina shida, hii haina shida. Kushindana kumwomba Mwenyezi Mungu kila mmoja aruzukiwe, hii haina shida. Lakini hasadi iliyokuwa mbaya ni ile hasadi ambayo mtu anatamani neema iliyo kwa mwenzake, Muislamu mwenzake, imuondoke. Sawa? Katika ile klipu ya mtandaoni ambayo inazunguka siku ya mwisho ya semina ya hija iliyopita, mkurugenzi wetu alizungumza yale maneno kwamba kuna watu ambao wanatuhusudu, na mimi nikiwa mzoefu wa mambo ya haji, na sio haji tu, tutaleta hata upande wa pili, shilingi upande wa pili, lakini tuende huko kwenye haji na uzoefu na hizi taasisi takriban miaka sasa kadhaa tangu 2015 niko na hizi taasisi, naenda taasisi hii na hama, naenda hapa na hama, na kuwa hapa kiongozi, na kuwa hapa shekhe, na kuwa hapa sijui msaidizi, na kuwa hapa. Nilichokiona, hasad ni kubwa sana. Hasad ni kubwa sana baina ya zile taasisi. Na yote hii ni nini? Mtu kusema kwamba mbona fulani atapata wateja kuliko mimi. Umeona? Atapata wateja kuliko mimi. Kwa hiyo ukiangalia ile wakati unaanzisha ile taasisi, kwamba lengo la taasisi kupeleka watu katika ibada ya haji, kusaidia watu waende wakatekeleza ibada kiusahihi, lakini ndani yake kuna kuja kuingia vitu vya kwamba dunia itakuja tu, wewe fanya, mahujaji watekeleze ibada zao, sawa, wasimamie, wamalize nguzo yao, Allah atakuletea tu hiyo dunia. Kwa hiyo kinachotawala usda ni kwa sababu ya wateja. Kwa hiyo ilifika mahala kwa yale ambaye yanazunguka ndani ya hizi taasisi, ndipo akazungumza mkurugenzi wetu kwamba tunahusudiwa, kuna watu wanajaribu kadha wa kadha, wanajaribu kuturoga ili tupate ajali mbaya, ili tufe. Akazungumza haya maneno akiwaambia mahujaji wetu. Alizungumza kwa mapenzi mazuri tu, lakini kuna kitu kinaitwa musadafa. Musadafa ni kwamba wewe unatamani kupata mtoto wa, au unasema nitapata mtoto wa kiume, alafu kweli ukapata mtoto wa kiume, tutakwambia wewe ni mtabiri au wewe ni mchawi au wewe ni nani? Umezungumza neno na Allah kapitisha vile ulivyozungumza. Inaitwa musadafa. Kwa hiyo limegongana na lile jambo, limekuja vile vile. Sasa swala hili alilizungumza mkurugenzi, alafu likaja vile vile, sawa? Sasa ndo rejea katika ile aya fitna, likaja vile vile, nabelukum bisharri wal khairi fitna. Unarudi katika ile aya, limekuwa vile vile. Umesema watu wanatuombea tufe kwa ajali, kweli mtu anakufa kwa ajali. Hiyo ni tunapimwa imani na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia tumejua mengi na tumejua nyoyo za watu. Nashukuru Mwenyezi Mungu, watu wametupa pole, watu wametuma rambirambi katika familia, watu wameguswa, sawa. Lakini pia wale ambao hawana nia nzuri Na manasik, akili zao baada ya msiba tu, yani msiba umemshtua, si kumshtua kwamba kafa mkurugenzi na mimi nitakufa baada yake. Yeye kushtuka na kutoka usingizini ni kuanza kusema sasa nimpigie fulani nipate wale mahujaji wa manasik, kwa sababu mkurugenzi kashaondoka, nichukue wale mahujaji wake aliokuwa amewapata. Yaani wewe uloamka nalo ndo hilo. Ndio maana nasema huu msiba umekuwa ni fitna. Kila mtu, watu wamegawanyika katika huu msiba. Kila mtu tumejua, mtu anakusalimia anakupa pole ya ukweli, lakini mwingine anaanza kufikiria kwamba hapa nimpigie wale sasa wateja mahujaji wenu mtawapeleka wapi? Yeye mwenyewe alishasema akiwa hai mkurugenzi kwamba akifa yeye mkurugenzi wa manasik, si manasik imekufa. Kwa hiyo sisi tunawahakikishia Waislamu kwamba manasik iko pale pale, iko hai na itaendelea na shughuli zake za kusafirisha mahujaji kwenda wapi? Kwenda kutekeleza ibada ya haji kwa madhubuti kabisa. Na wale ambao wamesafiri na sisi wanajua hilo kwamba kora mzima ambayo ilikuwa iko pamoja na Sheikh Rashid, kora mzima ambayo ilikuwa inasaidiana na mkurugenzi. Kwa hiyo tuna imani na tuna furaha ya kwamba amejenga viongozi ambao wana misingi, ametuachia watu ambao wanaweza kuendesha, wanaweza kutuongoza. Na yale yote ambayo watu walikuwa wakiahidiwa, ziara za kwenda Taif, ziara za kwenda Badri, ziara za sijui nyota tano mtalala hoteli, yote yatabaki vile vile, hakuna kitachobadilika, hakuna kitachobadilika. Manasik iko pale pale. Kaondoka mkurugenzi, uongozi bado unaendelea wa kuendeleza kazi alizokuwa akifanya mkurugenzi wetu. Kwa hiyo tunawaambia waumini kwamba kwa sababu limekuwa ni fitna na wale wenye hasadi na sisi manasik wanahisi labda ni shida kwa wao, yani manasik ni shida kwa wao, si ndivyo? Sasa tukio hili mimi nachosema kwamba nataraji kwamba hata yule ambaye alikuwa haijui manasik kashaijua manasik. Yule ambaye alikuwa hamjui Sheikh Rashid Njuki ashamjua ni nani. Kwa hiyo watu watazidi kutuamini. Tunawakaribisha manasik waje waone manasik. Kwa nini? Kwa nini manasik? Mpaka watu wanafikiria kwamba wanaanza kwamba tu ameuawa, sio amefanya nini. Kwa nini hasa? Tunawaambia njoeni, leteni mahujaji, watakuja kuona. Lakini Allah yuko na sisi, atatuendelea kutuhifadhi na kutulinda. Na dua pia mtuombee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mimi nasema kifo kimegawanya watu. Mtu huyu anataka mahujaji, anaanza kufikiria tugawane mahujaji. Huyu anafikiria taasisi labda ishakufa, mimi ndo nitashika ile sekta ambazo alikuwa anashika yeye. Huyu anafikiria labda wale viongozi walikuwa na mkurugenzi pale, mimi nitawashika, watakuja kwangu, patapendeza, patanoga. Kila mtu ukisikia watu kugawanyika kwenye msiba ndio hii. Ukitaka kujua ingia mtandaoni. Ndio maana mimi nimetaka kulisemea, mimi nikiwa kama mwakilishi wa taasisi ya Manasik. Ili nalisema kama mwakilishi wa taasisi ya Manasik kwamba Manasik imejipanga baada ya kifo cha Sheikh Rashid, kazi za hija zinaendelea na hakuna kitu ambacho kimebadilika. Na yeyote ambaye alikuwa labda ameahidiwa kitu na Sheikh Rashid, aliambiwa kitu na Sheikh Rashid, watupigie simu, watupigie simu, wao waje waonane na sisi wahusika, tuweze kujua ambaye yalikuwa yameahidiwa. Na wako wengi ambao wametupigia simu kutoka mikoa mbalimbali kwamba sisi huko alifanya kadha, sisi alituambia kadha, sisi. Lakini kuna watu pia walikuwa wameahidi kwamba mimi nitafadhili mahujaji kadhaa kupitia taasisi yenu. Pia tunawaambia wasirudi nyuma, waje.
Tuonane nao, waendelee, tuendeleze lile gurudumu ambalo tumeachiwa na mkurugenzi wetu. Mimi niseme kwamba nawashukuruni sana, naombeni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala nyote ambao mnatusikiliza sawa sawa, mko mbele yangu au wale ambao mnafuatilia katika vyombo vya habari. Kama umetia nia, basi Allah aipitishe nia yako na asahilishie njia hiyo uweze kwenda kuizuru nyumba takatifu ambayo iko Makkatul Mukarrama. Kila ambaye anasikia maneno haya, basi Allah asimchukue mpaka aende akatekeleze ibada ya haji, nguzo hii ya tano. Usianze kusema kwamba nitaendaje. Innamal a'malu binniyat. Weka nia, weka nia, Allah atakuona kwa nia yako na utaitwa, utaenda kutekeleza ibada ya haji. Na insha Allah taala siku ya Jumapili kuanzia saa 4 mpaka saa 7 tutakuwa na dua pale katika ofisi za Manasik ya kumwombea shekhe wetu Sheikh Rashid Njuki, Allah amrahamu. Hakuna kilichobaki kwetu sisi isipokuwa wanahitaji dua zetu na maombi yetu kwa wao. Allah anawirishe makaburi yao na Allah aweze kuwapa vitabu yao kwa mikono wa kulia. Hivi ndivyo ambavyo tumefundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwaombea ndugu zetu waliotangulia, na upendo wa kweli unaonekana kwa mpendwa baada ya kuondoka. Upendo wa kweli unaonekana baada ya yule mpendwa kuondoka. Kama kweli tulikuwa tukimpenda, basi tuzidi kumuombea. Hakuna anachohitaji kwetu sisi zaidi ya dua. Kama kweli tulikuwa tunampenda kutoka moyoni na sio ile unafiki, sio ile ria, tufanyaje? Kumuombea mara kwa mara, mara kwa mara, na kuiombea taasisi ya Manasik iweze kudumu na iweze shughuli zake za kupeleka mahujaji katika kuitekeleza nguzo ya haji. Mimi niseme kwamba nikushukuruni sana kwa mara nyingine, na nishukuru wale wote ambao wametupa pole, wametuunga mkono katika msiba, waliokuja kuzika na wale ambao wamekuja kuzika kwa maana. Wote hawa mimi nasema Allah awalipe kila la kheri na awarahamu maiti zetu na maiti zenu. Allah awaponye wagonjwa wenu na wagonjwa wetu sisi, na Allah aturuzuku wakati sisi kufa kwetu, aturuzuku kalima ya la ilaha illa Allah, maana yake Allah aturuzuku mwisho ule mwema. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Waffaqna lima tuhibbu wa tarda وتولنا بولايتك أينما كنا سواء في سفرنا أو في حضرنا. اللهم ارحم موتانا موتى المسلمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، وجزاكم الله خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.